Msikilizaji wangu, nilijaribu kuoni vijana na kuambia kunibia iPhone ni kama kujiletea maswala, lakini huyu kwa jina Peter Mboro Macharia alidhani nacheza. Huyu ni mmoja ya kati ya waliokuwa wanajaribu kuflash iPhone yangu wakiwa wamejificha kule Naivasha. Wasiojua mkono wa serikali ni mrefu tena zaidi na ukamnasa. Ijapo sijapata simu yangu, maelekezo yanasema kwamba alijaribu kuiflash akashindwa na akaipeana kwa wengine ambao wako mbioni. Lakini kile na kuhakikishia wewe uko hapo nje na iPhone yangu, nendeleeni kujaribu kuiflash, maana location zinabaki, alafu wewe kama huyu unabaki nyuma unakamatwa. Anyway, wacha niwapatie sasa information sasa, serious kidogo. Mshukiwa wa mitandao wa wizi ya simu akamatwa. Maafisa wa upelelezi wa Naivasha wamemkamata Peter Mboro mwenye umri wa miaka 33 ambaye anajulikana sana katika biashara haramu ya simu za mikononi zilizoibwa. Wakitumia taarifa za kijasusi zilizoaminika, timu ya maafisa walivamia duka lake lililoko katika jengo la Sera Center mjini Naivasha na kumkamata akiflash simu mbalimbali za wizi. Wakati wa upekuzi wa duka hilo, walipata laptop moja aina ya HP, simu 27 za aina mbalimbali na vifaa vya kuflash simu vinavyodhihirisha ukubwa wa shughuli zake haramu. Kwa sasa Mboro anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Naivasha akisubiri kuchukuliwa hatua zaidi za kufikishwa mahakamani. Hivyo Truth Watchdog, mkidhani ni wa mchezo, nitakukamata, nitakushika na nitakutupa ndani. Pumbavu zako uliona iPhone yangu, bado nakutafuta. Achana na hayo ya Truth Watchdog, wana vipara hawa unawaona wakiwa ni wawili. Hawa ndio wamekuwa kiiba ma TV, maufa, masabufa, redio na vitu vingine vya elektroniki. Na vijana wangu wa DCI hawakuniangusha. Kwa taarifa ya mpelelezi, maafisa kutoka kituo cha polisi cha Embakasi wamewatia mbaroni washukiwa wawili wakuu wanaohusishwa na wizi wa kuvunja godown iliyotokea Aprili 20 mwaka 2025 katika gala lililoko Atlantic Business Park, Embakasi. Wizi huu wa kudhubutu ulisababisha hasara ya kukadiriwa kuwa takriban shilingi milioni 17.6 za bidhaa. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa katika kituo cha polisi cha barabara ya Mombasa, wafanyikazi waliporejea kazini baada ya sikukuu ya Pasaka walikumbwa na mshangao mkubwa walipogundua kuwa godown nambari 16 na nambari 17 mali ya kampuni ya Atlantic Group Limited zilikuwa zimevunjwa na bidhaa mbalimbali kuibwa. Katika kujibu ripoti hiyo, maafisa walibaini kuwa kundi la watu waliokuwa wamejihami na silaha za kienyeji waliingia kwa kukata paa la bati na hivyo kuweza kufikia ofisi za fedha na hifadhi ya bidhaa. Ndani ya gala, wezi hao waliiba vifaa vya thamani vikiwemo runinga 363 za inchi 43 aina ya Hisense, runinga 20 za inchi 20, seti 11 za spika za HS, kompyuta mpakato 4 aina ya HP, simu 2 za mkononi, kompyuta za mezani, mikoba ya shule, vipuri vya mashine za seva za CCTV, miongoni mwa vitu vingine. Kisha kutoweka bila kuacha dalili ya haraka. Ilifichuliwa kuwa kikundi cha walinzi waliokuwa kazini ambao sasa wamejificha walishindwa kuwajulisha maafisa wa usalama licha ya kuguswa na kengele ya tahadhari wakati wa tukio, jambo ambalo liliibua hisia za uwepo wa njama pana zaidi. Uchunguzi wa kina ulianzishwa na kupitia vidokezo vya kijasusi na uchunguzi wa kitaalam, washukiwa wawili wakuu, James Macharia Mwangi na mshirika wake Keriko Wanjama, walikamatwa mafichoni katika hoteli ya Scorpion Den iliyoko Ruai, ambapo bidhaa zifuatazo zilipatikana: Runinga 299 za Hisense inchi 43, runinga 65 za Hisense inchi 55 aina ya A6, runinga 2 za Hisense inchi 65 aina ya Q6, runinga 269 za Hisense inchi 43, runinga 65 za Hisense inchi 55 aina ya A6, runinga 2 za Hisense inchi 65 aina ya Q6, runinga 8 za Hisense inchi 58 aina ya A6, runinga 7 za Hisense inchi 32 aina ya A4, runinga 4 za Hisense inchi 40, runinga 4 za Hisense inchi 40, runinga 4 za Hisense inchi 50, spika moja ya Aiwa SB 8320, spika moja ya Aiwa SB 2031 na seti 11 za spika za HS 218 pamoja na vitu vingine. Pia gari jeupe la mzigo aina ya Mitsubishi FH nambari ya usajili KFV 565Q lililokuwa limepakia bidhaa hizo za wizi lilipatikana. Kwa sasa washukiwa wako chini ya ulinzi wakisubiri kufikishwa mahakamani. Wakati huo huo, bidhaa na gari vilivyopatikana vinashikiliwa kama vielelezo, huku maafisa wakiendelea kufuatilia taarifa zaidi ili kuwakamata walinzi waliokuwako kazini na kubaini washiriki wengine wa wizi huo wa kihistoria. Fichua DCI, piga simu yako kwa 08 00 722 203 kuripoti kwa siri. Usiniogope, nitashika simu yako na kumake sure kwamba vijana wangu wa DCI wanafanya kazi yao. Piga like, subscribe na follow ili ni kuupdate ni mambo gani yanayoendelea na kuhakikishia kwamba ma DCI wangu watapata wote wanaokosa na kuwapeleka mahakamani.